Dunia yetu imejaa siri zisizowahi kuelezeka, laana zilizodumu karne nyingi, alama zisizotoka kwa binadamu na magonjwa ambayo yamewachukua mamilioni bila hata kueleweka chanzo chake. Usiku wa leo tunatazama kwenye simulizi tatu, simulizi ambazo zimeacha historia ikitetemeka na wanasayansi wakibaki bila majibu. Je, hizi ni ajali za kawaida au kuna nguvu ya giza inayounganisha yote? Mimi ni Windful. Scotland, karibu na mji wa Dumbarton, kuna daraja dogo la mawe lililojengwa mwaka 1895. Kwa macho ya kawaida linaonekana la kawaida kabisa na la kupendeza, lakini kwa zaidi ya miaka 60 daraja hili limejulikana kama daraja la kifo. Mbwa zaidi ya 600 wanajirusha bila sababu ya msingi na kupoteza maisha katika kina cha daraja hilo. Lakini unaambiwa hata mbwa akijirusha na ikatokea amepona, basi atakimbia na kurudi juu ya daraja na kujirusha tena. Wenyeji wanasema daraja hili limepigwa laana, wengine wanasema mizimu inayovuta wanyama wasiokuwa na hatia. Lakini sayansi inajaribu kutoa majibu. Watafiti wanasema kuna harufu kali ya wanyama pori inayovutia mbwa, lakini bado swali linaibuka, kwa nini daraja hili peke yake? Kwa nini hakuna sehemu nyingine duniani panapovuta mbwa kujitoa uhai kama hapa? Na kwa nini mbwa hujirudi juu kisha kujirusha tena baada ya kunusurika? Kama ni harufu, kwa nini wasibaki wakitafuta kwenye kina cha daraja hilo peke yake? Je, ni kweli ni harufu au kuna nguvu nyingine isiyoonekana inayowavuta chini kwa kicheko cha giza? Kama vile Overtoun Bridge inavyoshusha mwito wa kuruka, karne moja mapema kusini mwa England, kitu kingine kiliacha alama isiyofutika, alama ambazo mpaka leo hazina maelezo ya kisayansi. Ni Februari ya mwaka 1855. Usiku mmoja wa baridi kali umemalizika, theluji nene imetanda kwenye mji wa Devon. Asubuhi inapoanza, wakazi wanashangazwa. Kwenye theluji safi kuna alama za nyayo zilizopishana kwa futi 8 kila hatua. Nyayo hizo zinaendelea kwa maili 12 mfululizo, zikipita juu ya kuta za mawe, zikivuka paa za nyumba zilizokuwa zimefungwa. Hakuna binadamu angeweza kufanya hivyo. Hakuna mnyama anayeweza kuruka hatua ndefu kiasi hicho. Futi 8 kila hatua. Hili ni giant. Futi 8 kila hatua haiwezekani kwa akili za kikawaida. Wenyeji walihisi jibu moja tu, shetani mwenyewe alikuwa amepita usiku ule, na waliziita Devil's Footprint. Na mpaka leo nyayo hizo ni fumbo kubwa la historia ya Uingereza. Lakini laana na alama za giza si za kale pekee. Kuna muda ambapo giza lilikuja kwa njia mpya kabisa, kwa namna ya ugonjwa ulioweka wanadamu kwenye ndoto isiyo na mwisho. Huu ndio usingizi wa mauti wa karne ya 20. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, dunia bado ilikuwa haijapona kutokana na damu na majeraha. Lakini ghafla kitu kipya kilianza kuonekana. Watu walilazwa hospitalini wakiwa macho yao yamefunga, lakini wakiwa washtuki. Miili yao ikawa kama sanamu lililo hai. Walilala katika usingizi encephalitis lethargica au sleeping sickness. Zaidi ya watu milioni 1 waliathirika. Wengine walipona, lakini walibaki na matatizo ya akili na ulemavu wa milele. Wengine walikufa wakipitiliza katika usingizi huo. Unaambiwa zaidi ya watu milioni 1 walilala bila sababu ya msingi. Yaani ukipatwa na ugonjwa huu ulikuwa unalala, na kama bahati yako ni mbaya, basi utapitiliza kufa huko huko kwenye usingizi, na kama una bahati njema utastuka kwenye huo usingizi. Hadi leo hakuna alielewa chanzo chake. Je, ilikuwa ni virusi? Ilikuwa ni sumu ya mwili? Au labda kama wengine walivyodai, ilikuwa ni kivuli cha giza kilichoachwa baada ya vita kikivamia akili za binadamu? Ni kitu gani kilichofanya wanadamu wazimie wakabaki kuwa hai, lakini wakiwa sio wao tena? Mpaka leo hii sleeping sickness imebaki kuwa fumbo kwa ulimwengu mzima. Overtoun Bridge, mwitu wa kuruka, Devil's Footprint, hatua zisizo za kawaida, sleeping sickness, usingizi wa mauti. Visa vitatu vilivyotokea nyakati na sehemu tofauti, lakini vyote vinazua swali moja. Je, kweli tunatawala maisha yetu au kuna nguvu ya giza inayotutazama ikicheka gizani, ikivuta hatima zetu moja baada ya nyingine? Mpaka leo hakuna jibu, na pengine hatutalipata kamwe. Hii imekuwa makala ya giza.
Kama una ujasiri, subscribe kwa makala zaidi, kwa sababu fumbo linalofuata laweza kuwa karibu yako zaidi ya unavyofikiria. Windful, tupo 1% tu.